Leo tutaanza kuangalia katiba ya taifa la Israeli, yaani sheria na hasa amri 10. Amri 10 ni muhtasari wa viwango vitakatifu vya Mungu kwa watu wake Israeli iliyotolewa kwenye mlima Sinai. Sasa kumbuka kwamba amri hizi ni sehemu ndogo tu ya kile tunachokiita sheria ya Musa. Sheria hiyo itafafanuliwa baadaye hapa katika Kutoka pamoja na katika Walawi na Kumbukumbu la Torati. Sheria ya Musa ina kanuni za maisha yote ya Israeli kimaadili, kijamii na kidini. Na kwa kweli, ikiwa una akili yako wazi, utaweza kutambua haraka hilo. Sheria ya Musa haitumiki kwa waamini leo. Baada ya yote, hatuadhiri wanyama au kuua watu kwa sababu ya kuwapigia matusi wazazi wao au kukosa Sabato. Hivyo swali linaibuka kwa njia ya kawaida kuhusu jinsi Wakristo wa leo wanavyohusiana na sheria. Agano Jipya linaweka wazi katika Warumi saa 6:14 kwamba hatuko chini ya sheria, bali chini ya neema. Sheria ilitolewa kwa Israeli ili kudhibiti maisha ya kitaifa na kuzuia dhambi. Sheria haikutolewa kwa kanisa katika kipindi hiki. Ilikuwa ya muda. Ilipangwa kuwafanya watu wa wakati huo wawe na ufahamu wa dhambi zao na hatimaye kuwapeleka kwa yule pekee anayeweza kuwaokoa, Masihi anayekuja. Sasa, je, hiyo inamaanisha kwamba amri 10 na sheria ya Musa haina matumizi kwetu leo? La, hapana. Maandiko yote yanatufaa kama alivyoandika Mtume Paulo. Kwa kweli, katika baadhi ya matukio sheria ya Musa inajumuisha maadili yasiyobadilika ambayo ni kweli leo kama yalivyokuwa wakati wa sheria. Sheria nyingine ikiwa ni pamoja na sheria ya Sabato, sheria za lishe, hizo zilitolewa kwa Israeli pekee kwa kipindi cha muda mfupi. Kama tutakavyoona, 9 kati ya amri 10 zinaonyesha maadili yasiyobadilika ya milele na zinajirudia katika maandiko ya Agano Jipya. Kushika Sabato ni sheria ambayo waziwazi haijarudiwa katika Agano Jipya kwa Wakristo. Lakini hapa ndipo penye maana. Sheria ilitolewa kuonyesha Israeli kwamba walikuwa wavunjaji wa sheria, wenye dhambi wanaohitaji Mwokozi. Na kanuni hiyo hiyo inatumika kwetu leo. Sote tumeshindwa kufikia viwango vitakatifu vya Mungu. Tunahitaji Mwokozi kutuokoa. Sasa hapa katika mstari wa 2 wa kitabu cha Kutoka sura ya 20 tunamsikia Mungu akisema, mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa Misri kutoka katika nyumba ya utumwa. Sasa hiyo ni kauli ya neema ya Mungu. Mara tu baada ya kusema hivi, Bwana anawapa watu wake amri 10. Hivyo amri zimetolewa katika muktadha wa neema. Ni kwa neema ya Mungu aliwakomboa watu wake kutoka katika utumwa. Na wakati amri zitakapowafichulia dhambi zao, pia zitawapeleka kwa neema yake ambayo inawaweka huru kutoka kwa dhambi. Hivyo tunapoanza kuangalia amri 10 leo, nitazingatia neema ya Mungu, hata kama inavyotolewa hapa katika utoaji wa sheria. Sasa amri ya kwanza hapa katika mstari wa 3 inasema, hamtakuwa na miungu mingine ila mimi. Sasa sheria hii inaonyesha wazi kwamba wanadamu wana tabia ya kuabudu sanamu. Imekuwa ikisemwa mara nyingi kwamba moyo wa binadamu ni kiwanda cha kutengeneza sanamu. Hii ni kweli ya ulimwengu mzima, na sheria hii ya ulimwengu inakataza uwepo kwa sanamu yoyote, iwe ni gari lililopaki kwenye njia yako au kitu unachotaka moyoni mwako. Hiyo imechukua nafasi ya kumtii na kumwabudu Mungu pekee. Sheria hii inatueleza tusimdharaulie Mungu mmoja na wa pekee na kuwa watumwa wa Mungu wa uongo. Hii ni ulinzi wa neema wa Mungu dhidi ya kumwinua mtu yeyote au kitu chochote juu yake katika maisha yetu. Amri ya pili imeandikwa hapa katika mstari wa 4.
Hautajitengenezea sanamu iliyochongwa au mfano wowote wa kitu chochote kilichoko mbinguni juu au katika ardhi chini au katika maji chini ya ardhi. Sasa hii inafuata kwa kawaida kutoka kwa amri ya kwanza na inakataza kutengeneza na kuabudu sanamu. Tazama, miungu inayotengenezwa na mwanadamu haiwezi kamwe kupita juu ya dhana za kimwili, za muda na za kibinadamu. Ndiyo maana miungu ya ulimwengu wa kipagani yalikuwa na yanaonyeshwa leo kwa sanamu zilizochongwa katika mfumo wa watu au wanyama au mimea, miti, chochote kile. Kwa njia, sehemu kubwa ya ulimwengu leo inaabudu sanamu. Nimewahi kutembelea hekalu ambapo miungu na mungu wa kike wanaabudiwa leo na wanawakilishwa na tembo, miti, miji na nyota angani. Biblia inatuambia katika Wakolosai saa 1:15 kwamba Mungu Mwana Yesu Kristo ndiye mwakilishi pekee wa kweli wa uungu. Hivyo, ikiwa unataka kujua Mungu ni wa aina gani, jifunze maisha ya Yesu yaliyoonyeshwa hapa katika neno la Mungu. Sasa mstari wa 7 unatupa amri ya tatu. Hautachukua jina la Bwana Mungu wako bure, kwa maana Bwana hataweza kumwacha bila hatia yule anayechukua jina lake bure. Sasa kwa kawaida tunafikiri hii inamaanisha hatupaswi kutumia jina la Mungu katika lugha ya matusi au kwa njia ya kulaani. Hakika inajumuisha aina hii ya kutokuheshimu, na lazima nikueleze, inanifanya nishindwe kila wakati ninaposikia mtu akitumia Mungu au Yesu kwa njia chafu. Mara nyingi najiuliza kwa nini hawasema oh, Confucius. Hawafanyi hivyo, wanasema e Yesu. Hiyo inanifanya nitetemeke. Neno bure hapa linamaanisha tupu au kisicho na dhati. Kuchukua jina la Mungu bure ni dhihaka. Unaweza kufanya hivyo kwa kuishi maisha ya unafiki, kusema wewe ni Mkristo, mfuasi wa Kristo, kisha kuishi maisha yako kwa njia ambayo watu wasiookolewa wanakuona hakuna tofauti na wao. Kwa maneno mengine, unaweza kweli kuchukua jina la Mungu bure kwa kuishi maisha ya unafiki. Kusema kwamba wewe ni Mkristo, mfuasi wa Kristo, kisha kuishi maisha yako kwa njia ambayo watu wasiookolewa wanakuona hakuna tofauti na wao. Sawa, hiyo ni kutoheshimu jina la Kristo. Hivyo, maisha yetu pamoja na midomo yetu, maneno yetu yanapaswa kuonyesha heshima ya kweli kwa Mungu wetu aliye hai na wa kweli. Neema ya Mungu iliyo ndani ya sheria hii ni kwamba haijalishi inavyolinda sifa ya Bwana, lakini pia kwa neema inatunza uaminifu wetu na ushuhuda wetu kwa Bwana katika kuishi maisha yetu. Sasa hebu tuendelee na amri ya 4 hapa katika mstari wa 8. Kumbuka siku ya Sabato ili uiweke iwe takatifu. Siku 6 utafanya kazi na kufanya kazi zako zote, lakini siku ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako, na katika hiyo hutafanya kazi yoyote. Kazi yoyote. Agano la Kale linaweka wazi kabisa kwamba hii ni amri muhimu sana kwa Israeli. Haijarudiwa katika mafundisho ya Agano Jipya kwa ajili ya kanisa. Kwa kweli, Sabato ilikuwa picha ya unabii. Ilikuwa kivuli cha ukweli wa Masihi anayekuja ambaye ameelezewa katika Agano Jipya kama mapumziko yetu ya Sabato. Kwa maneno mengine, Yesu hatupatii tu mapumziko. Yesu ndiye mapumziko yetu. Hivyo waaminiwa wa leo hawahitajiki kuzingatia Sabato ambayo bila shaka ilikuwa Jumamosi. Haitawahi kuamriwa kwa Wakristo katika Agano Jipya. Kwa kweli, kufikia wakati unafika katika Matendo sura ya 20, waamini wanatenga mapumziko ya Sabato kwa mapumziko ya Jumapili au ibada ya Jumapili. Hiyo haimaanishi kwamba hakuna kanuni muhimu hapa katika amri ya Sabato. Kuna mfano wa wiki ya uumbaji wa Mungu wa siku 6 za kazi na siku moja ya mapumziko unaonyesha hitaji la mapumziko ya kila wiki, kujitolea kwa ibada ya Mungu kila wiki. Amri hii ya 4 kwa njia inatoka vizuri kabisa katika amri tatu za kwanza. Ikiwa unafanya kazi zako kila siku bila kufikiria kuhusu Mungu, ikiwa hujamwabudu Mungu kamwe, basi kazi yako na pesa unazopata kutokana na kazi hiyo zinaweza kwa urahisi kuwa sanamu. Unaona, neema ya Mungu iliyo ndani ya amri hizi inaonyesha wazi kwamba Mungu anataka tuwe na umakini katika mambo muhimu zaidi. Tunaanza kwa kumwabudu. Tunajiepusha na kuwa watumwa wa pesa na kazi. Tunafanya nafasi kwa kanuni za mapumziko na ibada.
Na hayo yote yamefungwa katika amri nne za kwanza za Mungu. Haya ni maneno ya neema, siyo? Sawa. Kwa hivyo tumemaliza muda wetu wa leo. Mpaka wakati mwingine, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu iwe nanyi nyote. Amina.